Tarehe 13 ya mwezi wa 10. Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu tunalolipata kutoka katika Injili ya Luka sura ya 11 aya ya 15 hadi ya 26. Ni habari za Yesu ambaye alikuwa akihubiri neno la Mwenyezi Mungu na kutenda miujiza, na watu wakamwendea ambao walikuwa na magonjwa mbalimbali na hasa wale waliokuwa wamepagawa na pepo. Yesu kwa uweza wake, kwa sababu ni mwana wa Mungu, akayatoa hayo mapepo na wale watu wakapona. Ndipo makutano wengi wakasema, atoa pepo kwa Beelzebuli, mkuu wa pepo. Na wakaendelea kumjaribu ili aweze kufanya ishara kutoka mbinguni. Jambo hili linamuumiza Yesu, hasa katika neno hili kwamba anatoa pepo kwa nguvu za Beelzebuli. Watu hawa walikuwa na ufahamu juu ya baadhi ya watu ambao huwa wanatoa mapepo. Kwa hiyo wakawa na ufahamu mkubwa sana hadi habari za Beelzebuli kuliko kuweza kuwa na ufahamu katika mambo ya kimungu. Hadi sasa tuna watu kama hao katika jamii yetu ambayo tunamoishi nao. Muda mwingi sana wanazungumza habari za shetani hadi kuweza kujua mkuu wa mapepo anaitwa Beelzebuli, badala ya kuweza kujua uweza na nguvu za Mwenyezi Mungu. Watu wengi mpaka sasa hivi wapo wanaotafuta ishara na miujiza kutoka mbinguni. Wakisikia sehemu kuna habari za makongamano, ishara na miujiza vitafanyika, wanajaa sana. Wanataka ishara za kutoka mbinguni. Yesu anakemea, anasema kwamba hamtapata ishara hizo isipokuwa ishara ya Yona. Anaendelea kuwafundisha, anasema kwamba kama yeye aweza kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu kumtoa shetani aliko ndani ya binadamu, manake ufalme wake umesimama. Shetani kwa shetani hawezi kufanya hizo kazi za kuweza kufanya hayo, manake ufalme wake umegawanyika. Anaendelea kuwafundisha wale watu walikuwa pamoja na yeye kwamba waendelee kujitunza katika maisha yao. Shetani yupo, anafanya kazi kubwa. Anasema kwamba mtu ambaye yuko pamoja na Yesu atafanya mambo ambayo ni makubwa yanayoendana na yeye, na mtu ambaye yupo kinyume na Yesu hatafanya mambo hayo. Na Yesu yeye amekuja kwa ajili ya kazi moja tu ya kuweza kukusanya kile kilichokuwa kimepotea. Ni namna gani mtu ambaye yuko pamoja na Yesu anapaswa kuweza kuishi? Yesu akikutendea miujiza, ameondoa machafu ndani mwako, jitunze nafsi yako, kwa sababu usipojitunza shetani atarudi tena kwako, atakuja na nguvu nyingine kubwa zaidi, na hali yako ya pili itakuwa ni mbaya zaidi kuliko hali yako ya kwanza. Ukijitunza, ukimwamini Mungu, habari za nguvu za giza hazina nafasi katika maisha yako, na Yesu akikaa ndani mwako, wewe u salama. Ungana pamoja na Yesu uweze kupita salama katika dunia hii yenye uharibifu. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.